Have said the same. Kwa hivyo nikubali tu niseme mengine mawili because we are here, function hii ya mama becomes a national event. Wakati ndio huu. Jamaa wakaja wakaanzisha ujenzi wa barabara Kamuongo, wakaenda Kitui, wakaenda wakaanzisha nyingine where. Nataka niulize hapa Kamuongo because wanasema wataweka lami mpaka kwa nyumba yangu, si ndio? Ukweli ni kwamba mimi niliona as a selfless leader when I was vice president, PS Kamau was in charge of roads. Akasema, "Vice President, I have money for 21 kilometers. Hii barabara nataka tuanzie Tseikuru, hapo Tseikuru iweke lami." Na kulia Kamau, hiyo ni kuniharibia sifa. Yaani watu watoke na vumbi kutoka Mwingi wakifika after Tuimiwa wapate lami hapo. I told him no way. Ianze Mwingi kiteremka. Nikavika zikule lekavika. Na ne vinda nevikie. Ivinda yayo nevikie ni kana tiwo. And Governor, I'm told that you're even having a little project of your own. Mweke hiyo lami because the time for it is now. But what William Ruto has not said ni kwamba tulianza hii barabara kutoka Kibwezi, the same contractor Sinohydro ambaye nimemwona pale Mbondoni, same contractor in 2012 tukiwa na wakati huo wale viongozi wengine, na wakaja wakasimamisha after they took over from Raila and myself in 2013. In 2016 Uhuru akatuonea huruma akaanzisha Mutomo. That's how the road got to Kitui. By now hiyo barabara ingekuwa imepita Maua by now for sure, Isiolo and linking up with Ethiopia. Tukija Mheshimiwa Eugene, umeona magari mawili napita mbio ya miraa, hiyo imetoka Meru. That road, if that road was done by now, ingepitia hapa kwenda Garissa. So you have denied us our economic rights, but you are not complaining. We are not complaining. We are going to do it the right way. The right way. Elimu imekuwa imeangamia almost. Ikifika mahali useme machifu waende watafute watoto wapeleke shule kwa nguvu. This is not colonial time. Ni kwa sababu wazazi hawana pesa. Ni kwa sababu wazazi hawajui watoto waende wapi. Ile education mwalimu huyu shemeji alisema was minister for education. We were certain about what to do. University funding was deliberate. We started the Higher Education Loans Board and I appointed the current governor of Baringo, by the way, was the first chief, Cheboi, I think Cheboi. Yeah, Cheboi was the first CEO of Higher Education Loans Board. Tukafanya mambo hayo. Education, we even had something I personally commissioned and of course guidance wakati wa Mzee Moi, which we call ticket. Now, hii education system, walimu ukipelekea watoto hawajui curriculum iko vipi, wao wenyewe wanataka usaidizi. Now there's total confusion. I don't blame the Minister for Education. I blame his boss because ame cause confusion kwa mambo yote haya. So we will be talking about education.